Karibuni katika mrejesho wa taarifa mbalimbali kuhusiana na suala la korona, janga la korona nchini Tanzania. Nalazimika kutoa taarifa hizi kwa sababu vyombo vya habari huko nyumbani vimeamua kukaa kimya. Sio magazeti, sio redio wala sio runinga ambazo zinaelezea kuhusu janga la korona. Sasa tunaendelea kupata taarifa kutoka kwa watu mbalimbali kwamba takriban watu wote wanaoelezea kuwa hali ni mbaya, kuna idadi kubwa ya vifo na misiba imekuwa mingi na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo, cha kuridhisha ni kwamba kuna baadhi ya watu wameanza kuchukua hatua kama za kuvaa barakoa, na sehemu kama makanisani kumekuwa na hamasa kuhusu matumizi ya barakoa na kuchukua tahadhari dhidi ya janga hilo. Sasa katika makala hii fupi ninawaletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na maendeleo yaliyojitokeza hapa katikati, yani vitu kadhaa ambavyo vimejitokeza hapa katikati, ili tu kuweka katika picha kuelewa nini kinachoendelea. Na kama nilivyosema awali, nawajibika kufanya hivi kwa sababu vyombo vya habari vya huko nyumbani vimeamua kukaa kimya. Lakini habari ni haki ya kibinadamu. Kila Mtanzania ana haki ya kuhabarishwa kinachoendelea katika nchi yake. Lakini pengine ni rahisi kuvilaumu vyombo vya habari. Ukweli ni kwamba wakulaumiwa zaidi ni serikali, wakulaumiwa zaidi ni rais mwenyewe, kwa sababu rais ameendelea kuwa na msimamo wake dhidi ya korona, msimamo binafsi wa kutaka swala hili lionekane dogo, kwamba sio tatizo. Hawaongelei idadi ya watu waliofariki, hawaongelei idadi ya watu waliopatwa na janga hilo, na kibaya zaidi kwamba rais sasa ameanzisha jitihada za kukemea kuhusu swala la chanjo katika sio tu chanjo ya korona bali chanjo za aina mbalimbali. Kwa hiyo kwanza nianze kuwaletea taarifa nilizonazo hapa. Ya kwanza ni taarifa iliyopatikana jana kuhusu Maalim Seif Sharif Hamad. Taarifa ilitolewa na chama cha ACT Wazalendo. Nitaisoma kwa kifupi. Sema chama cha ACT Wazalendo kinawajulisha wanachama wake wa Zanzibari pamoja na umma wa Tanzania kuwa mwenyekiti wake wa taifa Maalim Seif Sharif Hamad na mkewe Bi Awena pamoja na wasaidizi wake kadhaa wa karibu wamethibitika kupata maambukizi ya virusi vya COVID-19 baada ya kufanyiwa vipimo. Katika hali ya kuchukua tahadhari zaidi, madaktari walimshauri Maalim Seif kuwa ni vyema awepo chini ya uangalizi maalum katika kipindi chote atakachokuwa anaendelea na matibabu dhidi ya korona. Hivyo basi, tangu juzi Ijumaa jioni, Maalim Seif alipumzishwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja Unguja Zanzibar, ambako anaendelea kuwa chini ya uangalizi wa karibu na wa madaktari. Tunapenda kuchukua nafasi hii kujulisha umma kuwa hali ya Maalim Seif pamoja na mkewe zinaendelea vyema kabisa. Viongozi wenzake pamoja na wanafamilia wamekuwa na mawasiliano naye ya kawaida kila siku. ACT Wazalendo tunaomba wanachama wetu wa Zanzibari na Watanzania wote kwa ujumla kumwombea dua Maalim Seif katika kipindi hiki ambacho amepumzishwa ili aweze kupona kwa haraka na arudi kuendelea na majukumu yake. Pia tunarejea wito wetu kwa Watanzania wote kuchukua hatua za kujilinda dhidi ya ugonjwa huu. Kwa hiyo hii ni taarifa iliyopatikana jana kwamba Maalim Seif Sharif Hamad amekumbwa na korona, yeye pamoja na mkewe. Lakini baadaye Maalim Seif alitweet kwamba hii namnukuu, anasema nawashukuru Watanzania wote walionitakia heri na kuniombea nipone haraka. Hali yangu inazidi kuimarika na nawashukuru madaktari na wahudumu wa afya kwa jitihada zao. Naungana na wito uliotolewa chama changu cha ACT Wazalendo juu ya kuendelea kuchukua tahadhari. Taarifa nyingine ni tamko lililotolewa na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Frederick Shoo, ambaye amewataka waumini kuchukua tahadhari dhidi ya korona, akiwasihi wasimjaribu Mungu kwa kutochukua tahadhari. Ameongeza kuwa kuchukua tahadhari ni wajibu, sio kosa la jinai, sio kinyume na imani, na kwamba Tanzania sio nchi iliyo nje ya dunia. Hili tamko linafuatia tamko jingine ambalo lilitolewa hivi karibuni na Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki nalo lilitoa tamko hivi majuzi likiwasisitiza waumini kuhusu umuhimu wa kuchukua tahadhari dhidi ya janga la korona. Kwa hiyo hii inaashiria kuwa angalau viongozi wa dini wamefunguka macho, kwa sababu Kanisa Katoliki lilitoa tahadhari wiki iliyopita na KKKT ndio wametoa tahadhari hii mara ya pili. Kwa hiyo Kanisa Katoliki lilitoa tahadhari kupitia kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Gervas Nyaisonga, ambapo aliwaandikia ujumbe makardinali, aliwaandikia kardinali, maaskofu wakuu, maaskofu na maaskofu wastaafu kwa kuwatahadharisha juu ya maambukizi mapya ya virusi vya korona na ugonjwa wa uviko 19, yani COVID-19. Lakini ikumbukwe kwamba siku moja kabla, siku hiyo hiyo ambapo ujumbe wa kanisa Katoliki ulitolewa, naibu waziri wa afya Dr. Goodluck Mollel alisisitiza msimamo wa serikali kuwa hakuna tishio la ugonjwa wa korona na likitokea watatoa taarifa. Kwa hiyo huo unabaki kuwa msimamo wa serikali kwamba hakuna korona. Japo Magufuli alipohutubia naye aliongea katika hali ambayo pengine sio ungetarajia kwamba kutokana na uzito na kwa mujibu wa taarifa zinazopatikana mtaani kwamba labda angeliongelea swala hili kwa uzito, lakini ameonekana zaidi kuwalaumu kwamba kuna watu sijui walikwenda kutafuta chanjo huko nje ndio wamerudi na wameleta korona. Hizi ni taarifa ambazo pengine ni kulichukulia swala hili katika uzito usiostahili. Lakini kwa hiyo kwa kifupi, Kanisa Katoliki lilitoa tahadhari, na hili kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT nalo limetoa tahadhari kwa waumini wake. Taarifa nyingine ni kutoka kwa huyu mama ni mkurugenzi mkazi wa shirika la afya duniani WHO kwa upande wa Afrika. Anaitwa Dr. Matshidiso Moeti. Dr. Moeti. Yeye ametoa tahadhari kwa Tanzania kuhusiana na swala la korona. Na katika taarifa aliyotoa kwa njia ya Twitter, yani kupitia tweet, amesema anaitaka Tanzania kuchukua hatua za haraka za kiafya, kwa mfano uvaaji wa barakoa katika kupambana na korona. Sayansi imeonyesha kwamba, pia amezungumzia kuhusu swala la chanjo ambalo hivi majuzi Rais Magufuli amesema kwamba chanjo ni kitu kibaya, yaani licha ya chanjo tu ya korona, lakini chanjo kwa ujumla ni kitu kibaya. Sasa amesema huyu Dr. Moeti kwamba sayansi inaonyesha kwamba chanjo zinafanya kazi, na anaishauri serikali ijiandae kwa ajili ya chanjo ya korona pindi itakapokuwa inapatikana kwa Tanzania. Na shirika hilo la afya duniani lipo kuunga mkono serikali pamoja na watu wa Tanzania. Kwa hiyo hili lilikuwa ni tamko la huyu Dr. Moeti ambaye ni mkurugenzi mkazi wa shirika la afya duniani, akiikumbusha Tanzania kuhusu umuhimu wa kupatikana wa kuchukua hatua stahili dhidi ya janga la korona. Kwa hiyo hiyo ni pia ni taarifa ambayo imepatikana kuhusiana na swala la korona. Pia kuna taarifa nyingine najaribu kuipitia hapa kuhusiana na hiyo shirika la afya duniani, ambapo katibu najaribu kuitafuta hii habari hapa. Naam, kulikuwa na tamko limetolewa na Dr. Tedros Ghebreyesus, huyu mkuu wa shirika la afya duniani WHO, ambaye alitoa ujumbe kwa kupitia Twitter na alisema kwamba anaunga mkono tamko lililotolewa na Dr. Moeti, yule mkurugenzi wa WHO kwa upande wa Afrika, kuhusu umuhimu wa kuchukuliwa hatua kali za haraka na za dharura za kiafya dhidi ya korona, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya chanjo nchini Tanzania. Kadhalika amesisitiza umuhimu wa serikali ya Tanzania kutoa takwimu kuhusiana na janga la korona, kwa maana ya kwamba idadi ya maambukizi, idadi ya waliopona na idadi ya vifo, na pia kueleza kuhusu idadi ya maambukizi yanayopatikana aidha kutokana na watu wanaotembelea Tanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni tamko ambalo limetolewa na huyu Dr. Tedros kuunga mkono tamko la awali lililotolewa na Dr. Moeti kuhusu suala la korona nchini Tanzania. Kadhalika kuna kauli iliyotolewa na askofu mkuu wa KKKT, Askofu Frederick Shoo, licha ile taarifa ya awali ambayo alikuwa ametoa wito kwa waumini wa kanisa hilo kuchukua tahadhari dhidi ya janga la korona, lakini pia alieleza kusikitishwa na kitendo cha meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu kuwaamuru wananchi waliokuwa katika kikao cha baraza la mawaziri kuvua barakoa. Askofu alisema itoshe tu kusema nimesikitishwa sana na kitendo cha huyu meya kuwalazimisha watu kuvua barakoa. Ni kukosa hekima na uwajibikaji kwa kiwango cha juu. Kuna barua nimesaini iende kwa viongozi na washirika wote wa KKKT. Kutochukua tahadhari ni sawa na kumjaribu Mungu. Kuchukua tahadhari ni wajibu, si upungufu wa imani na si dhambi wala si kosa la jinai. Tusitawaliwe na hofu, bali tuzidi kumwomba Mungu na kuchukua tahadhari za kujikinga na kuzuia maambukizi kama tulivyofanya wakati ugonjwa ulipolipuka. Sasa huyu meya wa Moshi alikuwa anaongea katika kuna kikao cha madiwani huko kilifanyika, na alisema kuna kitu nimekiona hapa ukumbini hakijanifurahisha kabisa. Nyie mliovaa barakoa simameni. Nyie mliovaa barakoa vueni barakoa zenu. Vueni barakoa, tuko sehemu salama. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha kwenye kikao. Manispaa iko shwari, hayo mabarakoa yenu mnayoyavaa hayo, hali iko shwari. Yaani nyie mliovaa barakoa ndio mnaojipenda zaidi, na akivaa mwingine askari mumtoe nje. Kwa hiyo akawaamuru hao askari watoe nje. Korona ipo, tunaweza kujikinga, lakini manispaa ya Moshi haina korona. Na ndio maana nikawaambieni vueni barakoa na msikilize kikao kama ambavyo tunaamini kwamba tunapaswa kujikinga, lakini tusitiane hofu. Na nimeendelea kuwaelekeza katika eneo la manispaa yangu, sitaruhusu mtu yeyote aingie na barakoa katika kikao changu, kwani tunaamini tuko salama salmini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni tamko la Askofu Shoo dhidi ya huyu meya ambaye katika siku za karibuni amekuwa akisikika sana akiongea vitu vya ajabu ajabu, maana ndio alikwenda katika ile shule ambayo ilikumbwa na janga la korona, na akaenda kudai kuwa ile shule, hizo taarifa za uwepo wa korona ni njama za dhidi ya serikali, dhidi ya utalii na vitu kama hivyo. Nihitimishe taarifa hii fupi ya mrejesho kwa kuwasisitiza Watanzania wenzangu kuhusu umuhimu wa kujikinga dhidi ya korona. Hili ni janga. Hapa Uingereza tumepoteza watu zaidi ya 100,000 tangu janga hili lianze, na wastani kwa siku idadi ya vifo ni kati ya watu 1,000. Kwa weekend huwa zinakuwa idadi ya vifo inashuka kidogo, kama jana ilikuwa ni watu 500, lakini kwa wastani ni kati ya watu 1,000 mpaka 2,000 wanaofariki kwa siku. Na idadi ya maambukizi ni mpaka kufikia watu 50,000 kwa siku. Lakini hata hivyo, kubwa linalofanyika hapa ni kwamba serikali ipo inafanya kwa uwazi, inawashirikisha wananchi, inawajulisha kinachoendelea, na takriban kila siku jioni waziri mkuu hapa anaongea kwenye television kuwafahamisha Waingereza kuhusu idadi ya vifo, kuwafahamisha kuhusu chanjo, maana hapa washaanza kutoa chanjo. Mimi nishapata chanjo, dozi ya kwanza ya chanjo. Kwa hiyo watu wangapi wamepewa chanjo mpaka sasa hivi nadhani wamefikia kama watu milioni 8. Na pia idadi ya maambukizi ikoje, watu wangapi hospitali, kuna watu wangapi. Hii inawasaidia watu kuelewa kwamba serikali Inajitahidi kwa sababu swala ambalo liko nje ya uwezo wake. Sasa sielewi kwa nini Magufuli na serikali yake wanafanya kama wao ndio waliosababisha korona ingie tena, kwa sababu wao sio kosa lao. Huu ni ugonjwa uliotoka huko ulikotokea. Kinachopaswa kufanywa na wao ni kuwafahamisha wananchi kwamba jamani, kuna tatizo hili na hatua za muhimu zichukuliwe, na mpaka sasa hivi tumepoteza wenzetu kadhaa, kwa sababu sio kuwatisha watu bali kuwafahamisha hali halisi jinsi ilivyo. Ukiwaambia watu ukweli, pia watu wanachukua tahadhari. Sasa kwa mfano, aliona kuna taarifa kwamba sijui kuna mashindano sijui yameanzishwa na Simba, sijui kuna watu wanatakiwa kwenda kwa uwanja wa Taifa. Huku kwa kweli sio, ni kukosa busara, kwa sababu vitu kama hivi wakati mwingine unakaa unafikiria unapata shida kuna vitu vingine ni kwa kweli ni vya kuvunja moyo. Anyway, basi mimi nimalize kwa kurejea wito wangu kwamba kila mtu achukue hatua za makusudi, kwa sababu ni swala ambalo linatuhusu sote, lakini pia ni muhimu kuwakinga wenzetu. Unapojikinga wewe unawakinga na mwenzio, na ndio maana kwamba ugonjwa huu unahitaji ushirikiano, kwa sababu unaweza ukaudharau lakini ukausambaza kwa mtu mwingine au ukasambaziwa kwako. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua hizo hatua, na nitaendelea kuwafahamisha kadri ninavyoweza na kadri ninavyopata taarifa mbalimbali. Nawatakia siku njema na nashukuru kwa kunisikiliza. Asanteni na kwaherini.